Huku wameitikia sasa wanalima, lakini mazao hayanunuliki. Sababu moja tu, nikuombe waombe watu wa Wizara ya Fedha, tuweke kodi kwenye mafuta ya kula yanayotoka nje. Mwarobaini huo tu, mengine yote tutasema tukiweka kodi kwenye mafuta yanayotoka nje yote ya kula, maana yake tutashindana nao, na maana yake bei za alizeti zitafanyaje? Zitapanda, na bei ya alizeti zikipanda, watu wetu wataondoa umaskini wao, na sio hiyo tu, watalima alizeti kwa juhudi zaidi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna jambo moja naomba nilisemee. Sisi tunalima alizeti, ndio zao tunalolitegemea, mapato ya halmashauri, lakini kipato cha wananchi moja moja. Na tunajua kabisa nchi inahitaji mafuta ya mboga, na tumejiwekea mkakati na Wizara ya Kilimo imetuletea mpaka mbegu, imetukopesha. Lakini Katibu Mkuu, kuna jambo ambalo lisipofanyika litavunja moyo na watu wataacha kulima alizeti. Bei ya alizeti mwaka huu imeshuka sana. Hapa ninavyoongea, wananchi wengi wakulima wana mazao, wana alizeti za kutosha kwenye magodoro. Bei haiendani kabisa na uzalishaji uliofanyika. Kilichotokea Mheshimiwa Katibu Mkuu ni kutokana na uhaba wa mafuta. Tumeachia mafuta yamekuja mengi kutoka nje ambayo hayana kodi. Kabla hatujaacha kwanza mafuta yaliyoko ndani yaishi. Ni kuombe utete na mama, utete na waziri wa kilimo, angalau basi kama yale yamekwisha ingia bila kodi wayanunue hata haya yaliyopo ya wananchi, mafuta na alizeti yako ya kutosha. Wakinunua pale Dodoma tuna kiwanda cha serikali, wakinunua haya mafuta kama crude oil hata kwa 100,000 tu dumu.
Mkalalamikia swala la kodi ya mafuta yanayoingizwa nchini, mafuta ya kula, na mkasema kuondoshwa kwa kodi hiyo kumesababisha mzigo wa kushuka kwa bei ya alizeti kwa wakulima wa alizeti. Hilo wala sitaki kulitolea majibu, niaminini, ninalibeba naenda huko kushonana na wahusika. Tunaenda kuulizana vizuri na wahusika. Tumehamasishana tulime, hatuwezi kuwa tunamnufaisha mkulima wa nje wakati wakulima wa ndani wamelima vya kutosha na bidhaa iko ndani. Hiyo ndio kazi ya serikali.